Kwenu.
Eh, hapa ndo kwetu.
Nikafikiriji kwenu mbali, kumbe ni hapa.
Eh. Karibu ukae.
Nipe sasa hata maji ya kunywa.
Sawa. Kaa hapa sasa.
Asante.
Haya. Karibu, hapa ndo nyumbani.
Asante. Sasa Salumu, mimi kuna kitu nataka nikwambie leo.
Mhm.
Kama kitakuumiza utanisamehe.
Kitu gani hicho?
Mimi bwana, kuanzia leo sitaki urafiki na wewe.
Mm. Yaani kwa sababu gani unakataa urafiki mimi na wewe?
Mimi na rafiki yangu, wewe rafiki yangu, bila mimi maisha hayaendi na bila yeye maisha hayaendi. Na sasa hivi mara ya kwanza kapotea, nikawa nimemisi sana. Kwa hiyo mimi haina budi niachane na wewe kwa sababu yeye alisema kwamba nikiachana na wewe hataondoka tena.
Yaani unanikataa kiaje?
Sasa nikisema niwe na wewe, yule ambaye rafiki yangu tangia mwanzo kabla yako ataondoka tena, na mimi sitaki nimpoteze sasa hivi. Kwa hiyo kuanzia leo mimi naona tuachane.
Basi haina shida, nitatafuta mwingine.
Sawa, ila kwa sababu nimekuzoesha zoesha huu mtaa sio mbaya hata tukiachana.
Sawa.
Sawa.
Ah, la mwanetu kidogo angetupata na leo.
Kujalia leo tupate hivi.
Oh, ingekuwa noma. Maana hivi kile kipigo cha juzi kati kile tunakipata kile.
Nishakipata babu.
Yule dogo ni bibi yake na bibi yake kubaya. Ila hivi yule dogo yuko wapi yule?
Ah, yule white yule.
Eh, yule white white.
Alafu ngoja nimekumbuka, inabidi tu yule pale tumuulize amefikia wapi ule mwafaka wetu, si unajua?
Sasa mpaka tumpate Daudi. Yaani tumpate kwanza Daudi, tumuelekeze. Tumtafute huyo dogo. Mama waziri yani anatupanda kichwani huyo dogo tukim.
Tutakapoelekea ataanza kutuua huyo. Alafu inavyoonekana ndo si ndo anapozidi kutoa kafara ndo nguvu zinaongezeka. Au unamuonaje sasa hivi?
Analeta utawala kitaa, tatizo dogo. Vinguvu nguvu vyake hivyo vimkubwa bibi yake vinaanza kwa yeye kujikuta brandi mtaani. Oh, akamwambia hivi tumkute Daudi tumuelekeze.
Fresh. Tupite hapo.
Daudi! Wewe Daudi!
Wa Daudi.
Oh, huku mbona kama wewe umebaki?
Mazingira yenyewe tunaonyesha hapa yupo.
Oh, hayupo.
Sana kisana tukaanza.
Baza vipi, mbona njia yako si hii huku?
Wakati wewe ndo njia yako.
Hii huku ndo njia yako. Mloko, mimi nakwambia kweli, barabara yako ni hii huku.
Wewe Dula. Wakati baba yako yo
Barabara yako ni hii huku.
Hebu toa korokoro yako mimi nipite.
Hii ndo njia yako wewe. Huku ndo upande wangu.
Wewe ndo hii hapa.
Wewe ndo hii, mimi huku.
Wewe Dula. Baba yako yo huku.
Wanye wadogo. Vipi? Umemwona wapi Daudi?
Daudi hatujamuona.
Umemwona wapi Daudi?
Hatujamuona.
Onye.
Sikaenda hapo dogo. Sitampata. Oh, potea kabisa.
Ah, pokea.
Ongea hapo bado umekaa hapo. Potea. Oa. Dogo tampatia wapi?
Au atakuwa shule?
Shule.
Hem, twende basi, tunaweza tukamkuta hata huko.
Sikia yani kama yupo shule. Hapo je tumcheki? Hata kesho tukisikani kwa tutamkuta.
Fresh.
Kwani simama, simama. Nyie mnakimbia kuna nini?
Wale mablaza alikuwa anatutisha.
Wanaitoka la imani na se.
Mani wale
Ah, hao wamewafanyaje?
walikuwa wanatutisha.
Wametutisha. Sasa nyie msiogope. Wakija kuwapiga wala kuwafanya chochote, nyie ndio mniambie. Nyie sasa hivi cha kufanya ni kitu tu kimoja. Nendeni nyumbani mkatulie. Umesikia? Ndio. Aende.
Mbona umepoa hapa? Dada, mimi najua tu, yaani wewe vitendo vyako nishavijua. Yaani hadi mtaa wa pili wanakujua, yaani katika hii familia yetu wewe ndo unaongoza yani kwa ile uhuni. Sasa sisi tunachukuliwaje kama wanafamilia hapa?
Leimani, basi kuelewa unamaanisha nini?
Damailo una mimba, yaani mawazo, mimi yani umepokaa tu hapo naona vitendo, yaani umekaa kwa mawazo. Unawaza unadhani mimi sijui. Mimi nishapata taarifa zako.
Hivi unajisikia unachokisema?
Sasa mimi nitaachaje kujua kati mimi mdogo wako kabisa?
Una uhakika gani kama mimi na mimba?
Mimi nimepata taarifa, kwani mimi yani mdogo wako niache kujua? Alafu kicheki wewe ndo dada yetu wa kwanza, afu unasoma, tunakutegemea, lazima nikufuatilie.
Ukiwa unaongea kitu wewe una uhakika gani kama mimi na mimba? Ulinipima ukanikuta na mimba?
Mimi dalili tu zinaonesha unakaa unatema mate, unatapika kama wewe pale hujatapika pale.
Hivi wewe Leimani unakisikia kwa unachokiongea? Hivi unafikiri mimba mchezo?
Ah, wewe shida yako unabisha. Yaani mimi najua. Au basi unaumwa, haya umeshapima.
Nimepima ndio. Mimi nimeenda kupima jana nimekuta na malaria. Sana kushangaa unavyoniambia mimi na mimba. Sikuelewi unamaanisha nini?
Ushahidi uko wapi? Ushahidi uko wapi kama unaumwa malaria?
Umeingia ndani umeangalia vipimo, unakuja tu unanifuata unataka kunichekesha.
Aya vipimo hivyo viko wapi?
Kaangalia sebuleni juu ya meza, afu uje uniambie ni kipimo gani kinawashirisha kama mimi na mimba.
Dunia hii basi tu jamani. Yaani bado tangu jana usiku hajarudi mpaka leo sasa hivi muda bado hajarudi. Kwani waka kina Leimani.
Ngoja niende. Na nikimpata yule mtoto, sijui ataniambiaje. Yaani mbona habari kwa nayo? Nisimuone. Maana bangi zinaanza kumchanganya, hai mpaka nyumbani muda huu. Sasa ngoja nimkute. Nipite wapi? Nipite hapa.
Nimeamini da. Kumbe dada nisamehe. Ila afadhali sijakuta tu na mimba.
Na ungeikuta na mimba ungefanyaje?
Umetusaidia. Sijui yani hapa pangechimbika hapa. Unaona hapa hii? Mimi singeelewa. Unajua ningefanyaje wewe aliyekupa mimba? Sema basi.
Hodi.
Karibu.
Mambo.
Poa, za siku.
Nzuri mzima.
Nzima, mbona hivyo vipi? Kama umechoka choka hivi.
Acha. Vipi hali yako kwanza?
Naendelea vizuri.
Daudi tangu jana hajarudi nyumbani. Vipi hapa ulimuona?
Tangia jana.
Tangu jana hajarudi mpaka muda huu unavyoongea.
Sasa atakuwa wapi? Ni kawaida yake au
Hamna, sawa aga anarudi muda mbaya, lakini sijawahi kuona analala nje.
atakuwa wapi?
Hapo namtafuta. Kwani Leimani yuko wapi?
Yupo, ila bwana mwenzake yupo. Yeye atakuwa kaenda wapi?
Labda uniitie nimuulize.
Leimani. Leimani.
Hey, pameanza kukucha sasa. Mambo gani? Mbona naanza kuitana mapema vipi tena?
Wewe naye ukiitwa njoo, unajua nakuitia nini?
Sema sasa mimi na kazi huko.
Mwenzako Daudi yuko wapi? Mwenzako yuko wapi?
Tangia jana tujamuona. Labda hata kwa tulienda, labda atakuwa ameenda shule.
Shule? Shule tangu jana mpaka leo? Hamna. Na nguo zake, uniform zake za shule zipo nyumbani. Ina maana akaenda shule na uniform za nyumbani.
Hapo sasa hatujajua sasa. Mimi si wenyewe hatujamuona alipopita.
Kwani unajuaga mnapoenda kukaa kaba vijiweni vijiweni labda?
Leo asubuhi tumetembea vijiwe vyote lakini hatujamuona.
Una uhakika?
Paka
Endapo nikijua unashirikiana naye. I swear to God.
We Sami, au hauna ndugu yako yoyote labda ana tabia ya kwenda?
Hamna. Daudi hakuwahi kwenda kwa ndugu yoyote.
Shoga yangu kazi mnayo.
Mwenye mtoto kashindikana.
Mimi mdogo wangu hajawahi kulala nje na huyu.
Sele huyo.
Mimi maswali yenu nitajibu. Daudi alikutwa mziki pale Kidatu. Daudi mpaka sasa hivi yupo polisi. Na mimi hicho sio kilichonileta. Kilichonileta mimi ni hicho hapa.
Ya nini?
Shika kwanza, shika na wewe. Hizo ni barua. Kwa sababu wadogo zenu hawafiki shule na mwalimu mkuu kanipa mimi nije niwape nyinyi.
Barua za nini?
Yera, Slap nigga,
This is new chapter.
De Brownie. Yes boy, yani kwamba nakimbiza buga yamba sawa chini. Tabora TBR ni mkoa wenye madini, yani kwamba nakimbiza buga yamba sawa chini. Tabora TBR ni mkoa wenye madini. Kuitwa Jose manishi mimi ni mtambo, nazijua bato zote chajabu natoka ng'ambo. Mamako akinipenda we nite baba wa kambo, say nite D aka D double from Tabora ng'ambo, kidongo chekundu. Ninapotoka wacha nimshukuru Mungu, mindo dogo la uswazi lenye swaga za kizungu. Nyumbani kwetu tunapajua wenyewe, mademu wanatembea peku, pesa zobola walewe. Ukirudi siku chonde chondo sichelewe, maselo na kaba sana, kijimixwa na wewe paka matozi wako wanzuki, ukilifungua kama bunduki, mabibi wanayumba na waanguki, hanguki na waanguki, paka machozi wako wanzuki, ukilifungua kama bunduki, mabibi wanayumba na waanguki. Asubuhi na mapema kabla jua lijatoka Nyamwezini, lazima upate uji kwa makopa. Karibu Tabora aka Mboka, nakupa pole mchizia ambaye hujafika. We kama ni Mnyamwezi alafu uliondoka kitambo, Rudi om magorofa mpaka ng'ambo, naipenda Tabora zaidi ya Jose wa Kigambo. Rest in peace Mtemi Milambo. Tabora tunanenepa tunazidi kwa mabonge, na usiulize kuhusu ziwa, si tuna bwawa la Igombe.
Ni vesi zinafanya mpaka wameona, ni vesi zinafanya mpaka wamesikia, ni vesi zinafanya mpaka wameona, ni vesi zinafanya mpaka wamesikia.
Tunakiwasha,
Toka Sikonge tunasikika, Uyui Kaliua pia nako tunatamba, mpaka Urambo Igunga Nzega, Ipuli Sega Maili Tano kote tunatamba.
tunakiwasha. Tabora ng'ambo, yani mboka darajani, ukiwa na njaa unanenepa na viazi, tunakula makopa ifikapo kiangazi. Tabasamu unapokuwa Tabora, kikubwa ni zamu, autolala ola, hatunaga kiki wala mabastola, kwetu sisi baskeli usafiri ulio bora, ila kwamba mimi nawaza na pia na tafakari, hivi nifanye nini ili hali iwe shwari, si kwenye saluni ama kibandani ama vipodozi, hali haiendi shwari, si kwa wasusi wanachukia kichizi, ila mameliku sijatumia kizizi. Mama wa chapati tuliza yako nafsi, acha kujigas na pia jipe nafasi. Mama vipodozi najua unapata loss, ila kitendee haki hicho kiti kwa mapozi, ila kitendee haki hicho kiti kwa mapozi.
Ni vesi zinafanya mpaka wameona, ni vesi zinafanya mpaka wamesikia, ni vesi zinafanya mpaka wameona, ni vesi zinafanya mpaka wamesikia.
Tunakiwasha,
Toka Sikonge tunasikika, Uyui Kaliua pia nako tunatamba, mpaka Urambo Igunga Nzega, Ipuli Sega Maili Tano kote tunatamba.
tunakiwasha. Ukinihitaji nifate, nipo kwa chasi, hapo ndipo kuna mapya ya kwangu ayo makazi. B Brownie, Fat Naxobo.